Yes, karibu tena ewe mwanafamilia wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kuletea story mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Basi na hii nimekuletea ili upate kufahamu kile ambacho kinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Issue ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni kuhusiana na bwana mdogo Rayvanny kutokana na kile ambacho anakifanya. Kama unakumbuka kuna msemo mmoja wanasema huu mwaka ni wa mtu fulani, basi Rayvanny huu ni mwaka wake kwa sababu ana mangoma mengi alafu yanafanya vizuri sana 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 sana. Tunakumbuka ni kama siku tatu hivi ameachia nyimbo ambayo inajulikana kama Chuchumaa, na nyimbo hiyo imefanya vizuri sana katika ukurasa wake wa YouTube, ingawa haikuwa na mapokeo makubwa sana kama ambavyo ilikuwa Pepeta na nyimbo nyingine ambazo ziliwahi kutangulia, lakini bado ilifanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube. Lakini leo ni masaa machache tu yamepita, ameweza kuachia nyimbo mpya ambayo inaitwa Gimme That, na ni nyimbo moja kali sana. Kama ukipata time ya kuweza kuisikiliza, basi pita katika ukurasa wa Rayvanny ukapate kuicheki na kuisikiliza nyimbo hiyo. Kiukweli ni nyimbo moja nzuri sana, na ukiangalia video yake, mandhari ambayo imeshutiwa na muonekano wa Rayvanny sio ule muonekano ambao alikuwa nao hivi karibuni, ni muonekano mpya ambao Rayvanny anaonekana katika video hii. Sio ule muonekano wake wa nywele za bleach ambao tumeuzoea, na pia sio ule muonekano ambao ameshazoeleka kwa hizi siku za karibuni kuwa amesuka, lakini huu ni mtindo mpya ambao ni amenyoa tu afro yake ya kawaida, na kiukweli amevutia. Na ukipita katika video hii ukiangalia vile ambavyo video imefanyika, story ya nyimbo hii kiukweli ni story nzuri, na wamecheza kama wako club hivi, na kuna mapambo mbalimbali ambayo yamepambwa katika video hii, lakini pia kuna characters wengi sana ambao wameapia katika video hii. So nyimbo hii inaitwa Gimme That na amemshirikisha jamaa ambaye anajiita MAYORKUN. So ni ngoma moja kali, unaweza kupita katika ukurasa wake wa YouTube na ukaicheki na ukaangalia kile ambacho Rayvanny amekuletea wewe kama shabiki wake Rayvanny. Huu ni mwaka mzuri sana kwake na tunategemea vitu vingi vizuri kutoka kwake. Tuzidi kumpa muda na tuone nini ambacho ataendelea kutupa katika huu mwaka 2019. Na tukiangalia ni mwaka ambao unaenda kuishia, na sasa hivi tuko mwezi Oktoba, na kufikiria mpaka kufika Disemba tutakuwa tumepata vitu vingi sana kutoka kwa Rayvanny ama kutoka kwa Team WCB. Kitu ambacho pia nataka nikukumbushe kwamba audio ya nyimbo hii ya Gimme That ambayo ameifanya Rayvanny, beat yake ameifanya Aba Process, lakini pia video ya nyimbo hii ameshuti jamaa anajiita Mr. C. So ni kitu kizuri amefanya. Unaweza pita katika ukurasa wa Rayvanny na ukacheki nini ambacho ameweza kukifanya kwa mwaka huu 2019. Lakini pia kitu ambacho nataka nikuambie kwamba instrumento ya hii beat pia nitaiupload katika ukurasa huu. Lakini pia kama hujasikiliza instrumento zingine ambazo nimezifanya zinazomhusu Rayvanny, zipo katika ukurasa wangu hapa, unaweza kupita na ukakutana nayo. Kuna instrumento ya Pepeta, kuna instrumento ya Chuchumaa nimeiweka katika ukurasa huu pia, unaweza kuifanyia vile ambavyo unataka, kwa sababu ni free instrumento ambazo nimezitengeneza kwa ajili ya watu ambao wanataka kuzifanyia kazi hizi instruments. So unaweza kuchukua katika ukurasa huu, unaweza kudownload na ukaifanyia kazi. Lakini pia nitafurahi ukifanyia kazi ukashare na mimi. Unaweza kunicheki katika ukurasa wangu wa Instagram kama Eddy Edyuse. Ukiingia pale pia utakutana na vitu vingi ambavyo ni vizuri, na pia unaweza kunifollow, nitakufollow back pia. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.